Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Mchezo wa robo fainali ya FA, dakika 90 zilikuwaje? Ulivyo assess Young Africans ndivyo uliokutana nayo kwenye mechi leo?
Acha tu kweli tu. Kucheza na timu kama kubwa yenye kuna inakushinda kila kitu. Kubali, lakini tumefanya makosa, tumewapa goli zenye ziko rahisi sana. Lakini ndio hiyo imeshapita. Sisi cha muhimu ilikuwa kama vile tunajipima nguvu tu, tuna game nyingine kubwa tena ya muhimu zaidi kushinda hii ya leo.
Hofu yako ilikuwa ni ipi kabla hujacheza na Yanga hii ambayo imeonekana kupata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni?
Ukicheza na Yanga kwa kwanza, ukishakupanga na Yanga kwanza lazima uwe na hofu juu ni timu ina wachezaji wazuri mmoja umoja, alafu wana muunganiko mzuri, alafu wako wakati wao mzuri. Maana yake lazima kwanza uziwie kwanza usije kupigwa nyingi mapema. Plani yetu ilikuwa tusiendi basi tumechukua mapema mapema. Hicho lakini haikuwezekana. Na kipindi cha pili tumewapa goli kama hizi goli mbili tumewapa. Mtu anataka kupiga na mpa mtu pasi. Hiyo ni makosa yenye mtu anaweza kafika, tumesahau hiyo. Sisi tunaangalia next game ndio ya lazima zaidi kushinda hii ya leo.
Mmeruhusu goli nyingi kipindi ambacho mlikuwa bora pengine kiwanjani kwa asilimia fulani. Kipi uliwaambia wachezaji baada ya kwenda half time?
Kwanza watulie. Unasikia? Tumepata nafasi kama mbili tatu. Unakutana mtu wasiwasi. Kama unacheza na timu kubwa, hiyo ni kawaida. Watu wacheza mpira wanajua. Sasa nilikuwa na hofia wasiwasi. Hiyo wasiwasi kila siku ukicheza na timu kubwa fulani fulani. Unajua hizo. Ikitokea mtu zile unapata hata moja mbili hautumii. Hakuna wasiwasi unawekea timu kubwa. Sasa wenyewe wakipata unawapa kwanza za kama vile zawadi, alafu na wewe ukipata nzuri hauitumii. Wewe unafikiri mwisho wa siku itakuwaje? Au hiyo match inakuwa sio nzuri kwako.
Kuna kipi labda umekipata baada ya huu mchezo kumalizika kuendelea kwenye michezo ya ligi ambayo mnahitaji
Muunganiko, muunganiko, muunganiko. Hatukucheza vibaya. Nimependa vile tumecheza kwanza kwa discipline. Kwa wakati mrefu Tabora icheze kwa discipline. Tukicheza kwa discipline kama hivi mechi ya Simba, nafikiria tutapambana tuzidi kusogea mbele juu tufasi tuko sio pazuri. Lazima tutoke basi tumepata angalau moja. Tukikosa tatu tupate moja. Tukiendelea tunapambana, mimi najua niko na imani.
Kocha, swali langu la mwisho, mabadiliko katika safu yako ya ulinzi. Kevin Pemba ameonekana kuingia kwenye nafasi mara baada ya kutoka kwenye injury, lakini Saidi Mbati leo hatujamuona akicheza. Pengine kama ulivyosema, mchezo ujao mbele pengine umeacha kuwachezesha wachezaji hawa.
Mbati anaumwa, aliumia tangu ana mechi mbili hivi acheze. Na huenda siku ya Simba asipokuwepo ndio hajapona vizuri. Lakini wengine wapo wanapambana, amecheza kule ni dogo lakini unaona amepambana mwanzo mpaka mwisho. Hatuhofie eti fulani hayuko, a. Juu wachezaji wengi wako, tuna wachezaji wazuri lakini ilikuwa ile labda muunganiko wa haraka haraka na nafasi, wakati ukishakuwa nafasi kama hizi lazima panic iwe. Angalia timu ya watu inaenda kuishusha, imepanda ndio huyo huyo mwaka. Yaani tunahitaji support ya watu wetu tuone kama tunafika mbali, tunaokoa timu.
Kocha, umehitaji hapo Simba miongoni mwa michezo ambayo mnakwenda kuicheza kwa siku za usoni. Kupoteza mchezo wa leo na mlichokionyesha, kuna namna inaenda kuongezea morali kwenye huo mchezo ambao mnakwenda kucheza.
Tuliche mbele before tujacheza game tulijua kama ya Simba ni ya muhimu kushinda hii kwa sababu hata ukibeba hii kombe afu umeteremsha timu ya watu hai make sense, lakini ukipata point pale tunajiongezea, wa chini yetu wako wanapata point. Kama Mungu anatusaidia tunapata hizo tatu, tutakuwa na 25 sijui 25 na tano, unakuwa umetamka kama nafasi mbili tatu. Nasikia malengo hii kwa itupe nguvu ya kucheza hili. Angalau Mungu angekuruzuku angekataa, lakini hatulaumu wachezaji sana. Tunaenda kuzidi kupambana, makosa tumeyaona, tunaenda kukosoa uwanjani juu kila kitu kinafanyika uwanjani. Tunakosoa, tunakuja hapa tuone kama tutafanya kizuri zaidi ya leo.
Asante kocha.
Asante.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.